Naam, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana asubuhi na mapema hii hapa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa ya tarehe 18 mwezi huu hapa ni wa 10. Na imani umeamka vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kupitia magazeti haya utakuwa unajua kinachoendelea katika ulimwengu wetu huu hapa, hasa hapa kwetu nchini Tanzania. Basi Ijumaa njema hii tuanze na gazeti letu la Mwananchi hili wenyewe wanatuambia kwamba mivutano ya kodi kufikia mwisho. Anakuambia kilio cha wafanyabiashara kudai kubambikiwa kodi, anakuambia kukaliwa na kubambikiwa kodi kubwa, akaunti zao kushikiliwa chasikika. TRA yatangaza kuanza mfumo mpya kabisa wa kuongeza uwazi wa kukusanya kodi sahihi, wadau wapewa matumaini mazito. Hiyo anakuambia imefikia mwisho sasa. Anakuambia machinga kupata vitambulisho vipya, mikopo benki nje nje, serikali yakabidhi hati katika kanisa Katoliki, Gachagua ndo hivyo basi tena. Huyu hapa naibu rais wa Kenya, mpenzi mtazamaji, tayari bunge la Seneti limeshamuondoa siku ya jana katika kiti chake pale cha urais. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanasema hivyo. Basi tukashike kwanza Nipashe, afu baadaye tutakuja kuangalia gazeti letu la michezo hili Mwanaspoti. Tuiangalie Nipashe kwanza. Nipashe wenyewe wanatuambia kwamba huku akituhumiwa uonevu, Kamishna Awadhi anasema kwamba hatubebi chama, wanasiasa wamjibu na uhalisia kwamba una shida. Na wanasema hapa kwamba mkulima kuwashtaki vigogo tuhuma kuhushi bei ya pamba, teknolojia mpya TRA kuepusha maumivu, wanakuambia walipa kodi, wachoma nyumba, wazuia zimamoto nyumbani kwa mtuhumiwa wa mauaji, bosi dhidi ya dereva wa bodaboda, Baka ashusha presha Yanga, ukurasa wa 24. Habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Nipashe kama unavyoliona hapo. Nipashe ukurasa wake wa nyuma anakuambia Simba Sport Club mashabiki wanatudai, ni maneno ya wachezaji, wameahidi ushindi ili kuwafuta majonzi. Baka ashusha presha Yanga. Nipashe hili hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona limepambwa na taarifa hizi kwa siku hii hapa ya leo. Habari Leo hili hapa wenyewe wanatuambia kwamba Gachagua augua hafla, uamuzi bado, lakini tayari uamuzi umeshatoka. Habari Leo nadhani liliwahi kutoka hii. Serikali kukopesha wa machinga bilioni 18. Majaliwa Tanzania inajiandaa kurusha satellite. Madaraka anasema viongozi wa mitaa kukoma kesho. Bei ya korosho ya wapa mzuka wakulima. Benki ya ushindi kuvifikia vyama takribani 6,000 wanachama milioni 8. Gazeti lako hili hapa la Habari Leo kurasa za mbele kabisa wanatuambia hivyo, na ukurasa wa nyuma wanasema Baka safi Kagoma, Mzamiru kuivaa Yanga, viwanja vitatu ligi kuu kuwaka moto, Mkwasa atamba kuiwa Uganda. Naam, gazeti lako hili hapo nakwambia je, Melody jukwaa moja na Diamond Platnumz, ukurasa wa 21 unaikuta katika gazeti lako hili la Habari Leo. Sawa, twende basi tukakamate Zanzibar leo hii hapa. Zanzibar Leo najua anatuambia kwamba Othman anasema mawakili tumikieni umma, ataka anakuambia wathamini kazi badala ya biashara. Serikali kuongeza kasi usimamizi uchumi wa bluu, na Gachagua augua ghafla ashindwa kufika mbele ya seneti, lakini tayari seneti imeshaamua kumtoa. Jaji mkuu amehimiza utunzwaji wa vitendea kazi. Sawa, Zanzibar Leo hili kurasa zake za nyuma anasema nyota hawa watajwa dabi ya Kariakoo. JKU anakuambia yabanwa tena, kocha ataja ugonjwa sugu, ligi kuu bara kurudi viwanjani leo hii. Suza yapata mtaalamu elimu ya michezo bwana. Ngorongoro Heroes Uganda nusu fainali maamuzi, ukurasa wa 22. Habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo, kurasa zake za mbele na za nyuma ndio linatamba hivyo. Naam, basi tukashike Uhuru. Uhuru wenyewe anasema onyo kwa watumishi wa umma wanaokiuka maadili. Wapo ambao wanavaa mavazi yasiyokuwa na staha, Wakwambia wahusika kuchukuliwa hatua. Serikali yasisitiza kulinda maadili ya nchi, ombi la tolewa kwa viongozi wa nchi. Na wanatuambia hapa Tanzania kinara Afrika katika ajenda ya nishati safi ya kupikia. Dr. Samia ameagiza kanisa Katoliki kurejeshewa eneo lake. Na wanasema vijiji vyote Pemba kupatiwa umeme. Tanzania yajiandaa kurusha satellite yake. Bodaboda kusafirisha bure wenye mahitaji maalum kwenda kujiandikisha. Dr. Makalakala ashusha maagizo kwa askari wapya wahamiaji. Serikali yaja na mpango endelevu katika eneo la Sinza pale. Uhuru hili hapa ukurasa wake wa nyuma tukiligeuza, wanatuambia Ngorongoro Heroes, ubabe ni ubabe tu leo hii. Alikiba achia video ya nahodha, anasema kwamba Real Madrid yamgeukia Alexander. Aha, sawa. Gazeti la Uhuru wanasema Pogba afunguka sakata la dawa za kusisimua misuli. Basi Uhuru walikuwa wanatuambia hivyo, na tukashike basi hili hapa wa Machinga wao wanasema Majaliwa, mifumo ya serikali sasa isomane, na amewataka Watanzania kwenda kujiandikisha NIDA pale, na amesisitiza ujenzi wa chuo cha TEHAMA katika jiji la Dodoma uende kasi. Watanzania wang'ara tuzo za kimataifa, kongamano la teknolojia chuo cha TEHAMA kujengwa Dodoma. Watu milioni 300 Afrika kutumia nishati safi 2030. Bashe akipa kibarua chuo cha kilimo pale SUA. Mona pia wanakuambia Dr. Samia amaliza mgogoro kanisa Katoliki ni uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 katika jiji la Arusha. Ameamuru kurejeshewa kwa ardhi yao nakwambia na milioni 500 mali za kanisa hilo. Wamachinga hili kwa nyuma wanatuambia Simba safari hii zamu yetu, watalala mapema. Diarra Kamara anakuambia kuoneshana ubabe kesho. Wanasema Natawi kubeba mikoba ya Minziro Big Man FC. Yanga Sport Club waiokota timu za taifa wako fiti. Ligi kuu kuendelea leo hii. Medo atua kibabe Kagera. Wamachinga walikuwa wanatuambia hivyo, na hapa tunakutana na uelekeo wenyewe unatuelekeza kwamba shirika la maendeleo la Afrika lampongeza Samia ni kwa kusukuma mbele gurudumu la maendeleo nchini. Tiba Nkoba Dr. Samia yaahidi kufanya makubwa, wengi wafikiwa katika huduma za kibingwa kabisa. Na wanasema Pabaka kurasa zake za nyuma, Baka amezua off Yanga, Simba yatangaza ushindi. Anasema pa meneja awatuliza wanajangwani, Ahmed atangaza ubaya ubwela. Simba Queens ya mshtaki mnukta TFF. Uelekeo wanasema hivyo. Na pia basi mwanahabari hili hapo anasema RC Makonda anakuambia ahamia Urusi, ateta na balozi wa Urusi nchini Tanzania waangazia kukuza sekta ya utalii nchini, na serikali kutumia shilingi takriban bilioni 600 ujenzi wa miradi ya usafiri wa maji pale Kigoma. Rais Samia amaliza mgogoro wa kanisa Katoliki pale A-Town City. Majaliwa ahamasisha Watanzania kwenda kujiandikisha NIDA. Ukurasa nyuma anatuambia Real Madrid kumchomoa beki wa Liverpool Simba Sport Club derby hii kwetu kama ni vita ya tatu ya dunia. Mpenzi mtazamaji, magazeti basi ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo Friday, Jumaa njema kabisa hii ya tarehe 18 mpenzi mtazamaji, mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Nilikuahidi tutakuja kuangalia gazeti letu hili hapa la michezo Mwanaspoti wenyewe, kama unavyoliona hili hapo nakwambia maajabu 19 Kariakoo Derby. Basi hajasema cha zaidi, unaweza kukamata gazeti lako hili hapo ukajua nini kilichopo ndani. Hii hapa ni Mpimbwe Home na nikutakia asubuhi njema.